Na studio namba 1, mtazamaji, habari za biashara na uchumi jioni ya leo tunaanzia katika jiji la Dar es Salaam ambako tunaelezwa kuwa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF kwa kushirikiana na Kinyago Travel and Tours wameandaa maonyesho na mkutano wa wafanyabiashara kati ya Tanzania na China kwa lengo hasa la kuweka mikakati ya ubia ambao utasaidia kukuza biashara ya Tanzania nje. Tupe taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa wanachama wa TPSF Louis Akaro amesema Watanzania kushiriki maonyesho hayo itasaidia kuongeza uwezo wa kupata fursa ya kubadilishana mawazo na wafanyabiashara wengine kutoka nje. Hii ni mara ya kwanza kwa taasisi hiyo kuandaa maonyesho hayo, ambapo amewataka Watanzania kuchangamkia fursa hiyo ya kushiriki ili kuongeza uelewa wao zaidi wa kufanya biashara.
Tunatambua kwamba wafanyabiashara wa Tanzania wengi wanapata matatizo makubwa sana, wanapata shida sana katika kufanya biashara na nchi za nje. Pili, kwa sababu Watanzania wengi hawana taarifa jinsi ya kuwa na utamaduni kuwa na wabia, mkakati wa kuwa na wabia katika biashara ya kimataifa.
Biashara tunajua changamoto tunazopitia. Tunapitia changamoto za masoko, tunapitia changamoto za elimu, kujua tuende vipi, tupige hatua vipi na tutoke vipi. Kwa hiyo tukakaa chini na tukaandaa hii safari kwa ajili ya wafanyabiashara kwenda kujifunza China. Tutaanzia Shanghai. Shanghai tutakachofanya ni kwenda kuzuru au kutembea katika viwanda vya China mjini Shanghai na kufundishwa na kuona wenzetu wanavyofanya mambo ya viwanda. Lakini pia tutapata muda kidogo na wasaa wa kutembea jiji la Shanghai na kulifahamu. Maana wanasema kutembea ni kujifunza. Baada ya kutoka Shanghai tutaelekea Guangzhou ambako ndo kuna mkutano huu wa Canton Fair. Ni mkutano mkubwa sana wa kimataifa.
Maonyesho hayo yanatarajiwa kuanza Aprili 10 hadi 13 nchini China katika mji wa Shanghai, na mkutano utaanza Aprili 15 hadi 19 katika mji wa Guangzhou nchini China. Kutoka hapa Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.
Naam.